Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa kanisa Katoliki la Isiolo mjini, ambapo mamia wanafunzi kutoka shule tofauti walifika hapa kupata vifaa muhimu za kuwasaidia katika maisha yao na masomo yao. Wanafunzi hawa 1,000 na ambao wametoka katika familia zisizojiweza wakipewa vifaa kama vile blanketi, manguo, godoro, viatu na hata neti za kuwakinga dhidi ya mbu. Ni vifaa ambavyo vimetolewa na Sleeping Children Around the World, Mwenda Thuranira Foundation na Rotary Club of Nairobi.
Wanafunzi 1,000, 1000, na wamekuwa picked from all the corners of Isiolo, Isiolo North, na hao ni wale hawajiwezi kabisa. Tulikuwa tumewapea walimu instruction kwamba ni wale hawajiwezi kabisa ndio tunataka kusaidia. Tumeona wale ambayo ni visually impaired, wale deaf wako hapa, na wale hawajiwezi ndio tunasaidia kabisa.
Kit is a sleeping mattress, mosquito net, a blanket, school supplies, some clothing, flip-flop for their shoes, and also some eating utensils and plastic bowls. Those are the majority of the things. It is a $40 donation from Canada that buys the bed kit, but the bed kit is manufactured in Kenya, and we think it is worth much more than $40. We get very good value spending money in Kenya. So thank you all for coming. I love working with the Rotary Club of Nairobi. We could not do it without the Rotary Club of Nairobi and volunteers like Mwenda and others. Thank you.
Mwenda Thuranira akieleza sababu ya wao kufanya shughuli hii.
Fanya kitendo kama hii, jambo ya kwanza ni kutakia wale wengine waige mfano kama vile wanabiashara wengine, kama vile viongozi wengine waweze kutafuta watu huko nje, ndio hapa Isiolo tupate msaada, sababu shida ni nyingi, shida ni nyingi hapa Isiolo, na mtoto asipolala mzuri hatasaidia mzuri. Na kitu moja ningependa kuambia wazazi, last time tulifanya hii ya mattress, tukaambiwa watoto walinyang'anywa mattress, wazazi wakachukua mattress. Tafadhali, hii ni ya watoto, wacheni watoto walale mzuri. Although unajua ni ngumu baba na mama wanalala kwa gondoro, lakini mtoto ako na mattress. Lakini tafadhali hii tuwachieni watoto, pia wanahitaji kulala mzuri. Kama viongozi wetu wanatumia rasilimali vile inapaswa kufanya, hatungekuwa hapa leo tukipeana mattress. Kama kila mtu angekuwa ameinuka kiuchumi, kama hakungekuwa na umaskini umekita mizizi Isiolo, hatungekuwa hapa siku ya leo. Lakini hii ningewaomba viongozi, tafadhali tusaidieni watu wetu, ndio tuinue watu wetu. Hatuna watu wengine, wana Isiolo ni sisi sisi. Tusipowachunga wataenda wapi? Helping Children Around the World Foundation for making this possible. Of course, when a child does not sleep well, they cannot perform well in class. So this is why we really thank this organization, and we encourage more organizations to come here in Isiolo. Here is where we have the very desperate, very needy children, and if they are needy, this society will not go far. But with initiatives like this, we'll see more development in this area. So I thank you so much, everybody who came through, the teachers who have worked really hard to make it happen. I also thank you, all the students who came today, and let this not be the last one head. Please come again. We have more children out there who are not here today, and they need your help. And we are ready to assist you. On behalf of Mwenda Thuranira Foundation, I thank you so much.
Peter Makau, askofu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Isiolo, akiongoza wakazi, wazazi na hata walimu waliojitokeza kupongeza hatua ya Mwenda Thuranira Foundation wa kuongoza zoezi hilo, akisema itasaidia pakubwa katika kuimarisha maisha ya watoto hawa, huku wakiahidi hata kusimama naye katika juhudi zake za kisiasa.
Mimi naitwa Micheni Forum, mwenyekiti wa Head Teachers Association Isiolo. Nachukua nafasi hii kushukuru Mwenda Foundation na wafadhili ambao wametuletea kutoka Canada kwa kazi nzuri ambayo imeguza mioyo yetu, kuona ya kwamba wakati Mwenda amekuwa hata mbali, amekuwa akitufikiria kuguza moyo wa mtoto ambao ni the least in the community, kwa sababu katika shule zetu zote wale watoto mnaona hapa ni wale wako chini kabisa kwa mambo mengi, kwa mapato na kwa kila kitu. Kufikiria watoto kama hao ni kuguza moyo wa Mungu, na wakati mtu ameguza moyo wa Mungu, Mungu wetu wa mbinguni anakumbuka mtu kama huyo. Kwa hivyo nawaomba wale wako hapa na walimu wetu wote wa Isiolo County tuweze kushikilia huyu Mwenda na foundation yake kwa sababu ya kuonyesha ya kwamba ako na moyo wa utu. Let me say this is the way to go. If this country will stay somewhere and say we have people who have the heart of the most vulnerable in the community.
Kalapata, first and foremost, want to thank the Catholic Diocese of Isiolo for hosting this event, and through the Sleeping Children Around the World Foundation, is supported by Mwenda Foundation. This is a very great moment for the children of Isiolo, who are actually receiving different materials, mattresses, buckets, and the different types of clothing for them to enjoy in their school. We want to take this opportunity to thank the Sleeping Children Foundation of Canada and his team and Mwenda Thuranira for this Mambo Fresh Foundation, which has always been keen in helping the children across this county. Not only this activity, there have been a lot of activities supported by this foundation, and we want to thank all the well-wishers who have actually supported this activity all the way from Canada, and especially the Sleeping Children Foundation. It's very encouraging to see friends from all over the seas coming to help our children in northern Kenya. Want to thank Mwenda Thuranira and his organization. Want to tell you, keep strong, God bless you, and continue supporting our children, and God may bless you. We will give you all the support you need in order for you to support the children in our county. Thank
My name is Bishop Peter Munguti Makau of the Catholic Diocese of Isiolo, and we are very grateful today to be here to witness this, you can call it God's miracle, through this foundation of Mwenda Foundation, that with the friends and donors from all the way from Canada, the Sleeping Children, where we are trying to make possible for our children here in Isiolo. As you can see, many of them really are very happy today to receive their mattresses and also their school kits, so that it can help them, especially as they continue growing. As you know, we are in a ASAL area, that is arid and semi-arid area, which really needs a lot of support. And in the terms of the church, we are in a missionary, we call it a missionary area, missionary diocese, where we rely a lot from help from donors all over the world. So we are really grateful that these our donors all the way from Canada have thought in Kenya, but especially also here in Isiolo, to come and bring this wonderful donation. May God bless you and really count always on our prayer. Continue doing good, because the good that you do to the little ones, it is the good that is always, God always appreciates it. So really thank you, the Mwenda Foundation, and also the Sleeping
Children around the world.
Sleeping Children Around the World, this foundation all the way from Canada, for the good work that you do. And may God.
Rose from New Life Missionaries of Charity Brothers. We are very happy today. We have come to witness the great work that the sponsors are doing to our children. In fact, we feel very much secured and we are very happy because our children now can also feel human. So For the donors who have just come to join us and assist our children, we thank you so much and we ask God.
Ali Hassan, mimi ni kiongozi wa Isiolo County, hasa pande ya Burat. Tumeshukuru sana foundation ya Mwenda Thuranira. Hii si mara ya kwanza, mara mingi hata na sisi msaada wa kwanza, nyumba zikichomeka huko Bulapesa, maji zikibeba watu, huwa wanasimama na watu. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana, leo wazazi wameguzwa sana, kwa sababu saa hii tumeona ni needy people peke yake, wale yatima, wale hawajiwezi kabisa, ndio leo waliweza kufaidika na mattress na vitu vyote za shule ya kwenda na shule. Leo tunaona ni kwa wazazi leo wameweza kuweza kuingia katika shule ya watoto wao bila tashwishi yoyote, kwa sababu watoto ukienda kwa shule huko chini ukiona watoto wanaenda na nguo nyumbani shule, lakini saa hizi kwa hii Mwenda Foundation kila mwaka huwa wanakuwa wanafurahia na kuweza kuingia shule kama watoto wengine waweze kujisikia kama wengine. So sisi tunashukuru sana Mwenda Foundation. Sisi pia tunafanya naye kazi karibu kabisa, ile kazi anafanya ni mzuri na inaguza wananchi wa Kenya. So wananchi wa Isiolo, kwa hivyo wale ma leaders ambaye wako Isiolo, wale ambaye wako kwa viti na wale wengine, hatujawahi kuona wakiweza kusaidia maskini vile Mwenda ameangalia. So tukiweza kumpatia labda nafasi ya kuweza kuwa kwa leader, yeye huwa anajua kila nini mtu ambaye ni yatima ama nini. Yangu ni hayo, tunashukuru sana kwa niaba ya nini viongozi wa Isiolo wa vijana, tunasema asante sana, shukrani.
Thank you.
Frida from Shabani Primary School. I've brought my 30 learners. They have benefited from Mwenda Thuranira Foundation. They have got the mattress. The container itself has the mattress. We have the dish, slippers, and water bottle. We are very grateful. Our learners today are going to sleep calmly. Thank you.
Maybe what challenges do these children normally have?
Some of the learners do not get the basic needs. For example, they only get breakfast. Sometimes they rely on the food that they get in school. Now that the FPE food is no more, some are sleeping hungry. They sleep without the supper. If they could at least chip in the Mwenda Foundation, they could help these learners at least idea, because the child is going to concentrate and they will not be sleeping in class.
Wakati huo huo, Mwenda Thuranira ambaye analenga kuwania wadhifa wa Isiolo Kaskazini ameeleza kutoridhika kwake na jinsi hazina ya NGCDF imekuwa ikitumika.
Siridhiki na vile CDF inatumika, sababu tumeona mifano ingine huko nje, kama huko Kiharu, umeona vile watu wanachapa kazi huko, watoto wanapata lunch free. Ndio hiyo tungependa hiyo program ikuje hapa pia, ndio watoto wetu wapate lunch na school fees pia ikue ni part of I mean free things ile government inapatia, ndio watoto wetu waweze kusoma, sababu kama sio free, ile free education ya Kibaki, saa hii Kenya hatungekuwa mahali tuko. Kila kampuni zile ziko nje zikitafuta wafanyikazi, ikitafuta watu kama wale wa kupigia watu simu, ikitafuta wafanyikazi wanaongea Kisungu, wote wanakuja hapa Kenya. Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe na free primary education na probably hata secondary education, na watoto wapate lunch ndio wa focus na masomo. Already tumewaletea mattress, wataweza kulala mzuri. Kwa hivyo wakipata free lunch na free education, hiyo tutaweza kusonga mbele kama jamii.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.